Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Alhamdulillah, mpenzi mtazamaji, siku ya leo naamini upo vyema na uko salama, na insha Allah kama kawaida yetu tupo naye Sheikh wetu ambaye ni Sheikh Yusuf, ambaye naamini tumezidi kuwa naye akizidi kuangazia mengi na kuelezea mengi kuhusiana na haswa masuala ya ndoa. Wanakuambia ukipata waliobobea katika masuala ya ndoa wanakuwa katika njia ya kuweza kuelezea wewe na kukuongoza pia ni yapi ambayo labda unafaa kuwa nayo yatakayoleta manufaa katika ndoa na yapi ambayo unafaa kuepukana nayo. Na insha Allah katika mada yetu ya leo, insha Allah mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangalia kwa nini zinaa ni haram. Haswa tunaangalia zinaa yenyewe, kwa nini ni haram, haswa kwa nini Uislamu uliharamisha zinaa, na insha Allah tukielekea kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Alhamdulillah, tunashukuru alhamdulillah.
Alhamdulillah, ni faraja tena kukuona umefika ndani ya studio zetu.
Asante, Asante, Mwenyezi Mungu atakabalia insha Allah.
Alhamdulillah.
Ahsantum, shukran, jazakumullah khairan.
Amin.
Ahsantum.
Na bismillah, tukielekea katika mada yetu Sheikh, tunataka kujua zinaa hasa ni nini?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tukaweza kufika pia katika ukumbi huu wa leo.
Naam.
Na kwa faida ya msikilizaji pia na sisi wenyewe binafsi insha Allah. Alhamdulillah, pia nashukuru kwa mada ambayo umeitanguliza.
Naam.
Ni mada muhimu sana na ni mada ambayo inaelimisha jamii yetu na kuweza kujua hasa Uislamu unazungumzia nini katika swala hili.
Ndiyo.
Swali la kwanza ambalo umeliuliza, kwanza zinaa ni nini? Kwa ufupi kwamba zinaa ni kukaa au kuishi mke na mume au kuwa na mahusiano ya kimapenzi kinyume na sheria zilizowekwa.
Naam.
Hiyo sasa ndio inaitwa zinaa.
Naam.
Au kuwa na ushirikiano wowote kinyume na sheria. Na tunapozungumzia katika sheria zilizowekwa, kila sehemu kuna sheria na kuna mikakati.
Naam.
Ili kuhusiana na ndoa, mambo yote ya ndoa ina mikakati yake na ina sheria zake. Dini ina sheria kuhusu ndoa. Mila zetu pia zina sheria kuhusu ndoa na kila kabila na mila zao na sheria zao za ndoa.
Naam.
Na alafu pia serikali yetu, katiba yetu iko na sheria za ndoa.
Naam.
Sasa tunapozungumzia kwa mujibu wa Uislamu, kwa yeyote ambaye ameingia katika Uislamu ni lazima afuate sheria za Kiislamu, iwe ni kwa ndoa ama kwa shughuli zozote zile.
Ndiyo.
Kwa hivyo tunapozungumzia zina ni nini kwa mujibu wa Uislamu sasa ni watu kukaa kama mke na mume pasipo kufunga ndoa au pasipo kuwepo na makubaliano ya wao kukaa kama mke na mume au kuwa na mahusiano yoyote kinyume na sheria ya Uislamu. Sasa ule ushirikiano unaitwa ni zina. Kitendo chochote ambacho watafanya pale inaitwa ni zina. Na tunapozungumzia kuhusu makubaliano, makubaliano yamegawanyika katika sehemu kadhaa. Kwanza kabla ni wao wenyewe kukubaliana. Wakishakubaliana, wazazi pia wanahitaji kutoa ruhusa. Wazazi wakishatoa ruhusa, sasa sheria sasa inachukua mkondo wake. Kazi ya sheria ni kuwaunganisha baada ya kupata idhini kutoka kwa wahusika wakuu ambao ni familia, wazazi, na baada ya kupata mawiano, makubaliano yao na pia kukubaliana kwao kwa ajili ya mahari.
Naam.
Sasa hapo sasa tunaingia kwenye sheria. Sheria inawaambia fanyeni hivi, na mkifanya hivi tayari mmeshatambulika kama mke na mume.
Naam.
Pasipo kufuata hizi taratibu, bila shaka kile kitendo chochote cha ushirikiano wa unyumba inakuwa ni zinaa, na pia hawaruhusiwi kukaa hivyo walivyokaa. Kwa hivyo kwa ufupi, hiyo ndiyo maana ya zinaa. Na swala hili la zinaa limekemewa sana sana na Uislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akalieleza, Mtume akalieleza, maimamu wakalieleza, kwa kuwa ni suala ambalo linaleta uharibifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra aya ya 32 Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan wa innahu kana fahishatan wa saa sabila wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila.
Naam.
Ukifuatilia hii aya vizuri, kwanza utaiona ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajazungumzia suala la zina kwamba tusifanye.
Ndiyo.
Amekataza vishawishi vyote vya kupelekea mwanadamu katika zina.
kufanya Ndiyo.
Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kulinda jamii akasema wala taqrabu zina, msikurubie. Kwa hivyo kuna suala la mtu kufanya na suala la mtu kulikurubia au kushawishika mpaka akafanya kile kitendo. Mara nyingi unapokuta mtu amefanya kosa, wakati mwingine kuna kitu kimemshawishi akaingia katika lile kosa.
Naam.
Wakati mwingine unaweza kukuta mtu ameiba, lakini unakuta kuna dharura fulani imemsukuma, pengine ni njaa na kadhalika, imemshawishi akaingia katika hiyo.
Ndiyo.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza anazuia hivi vishawishi, na ndio akatuambia wala taqrabu Zina.
Zina.
Na alhamdulillah, Uislamu ukaweka mikakati ya kumzuia mwanadamu asishawishike, asiingie katika hivi vishawishi. Na ndio ukija katika Uislamu utaona njia yoyote yale ya mafungamano ya kukutana kati ya mwanamke na mwanaume, Uislamu umeweka pazia. Kamweleza mwanamke wa Kiislamu ajisitiri ili asionekane mapambo yake, kwa sababu yakionekana mapambo yake yatashawishi yule mwanamume akaweza kuingia katika haya madhambi. Uislamu ukawatenganisha hata katika ibada. Mwanamume unaswali upande huu na mwanamke pia utaswali upande huu. Ukiangalia misikiti yetu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema ya muongozo ulio bora zaidi.
Kweli, kweli.
Katika dini zote ulimwenguni hakuna dini iliyo na nidhamu ya kutunza jamii kama vile Uislamu.
Ndiyo.
Kwa hivyo hakuna vile ambavyo jicho litakuelekeza kwa mwanamke wala hakuna vile ambavyo jicho la mwanamke litaelekea kwa. Kwa hivyo wote tutakuwa katika ile ikhlasi ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Lakini ikiwa kutakuwepo na njia ya uwazi, mwanamume akaketi na mwanamke karibu, hivi ni vitu ambavyo vinaleta nini? Ushawishi wa watu
Na wakati kama huo ndo sheitani yuko karibu zaidi.
Yuko sheitani karibu zaidi, na saa hizo unakuta yale matendo, ile nafsi inamsukuma kuweza kufanya kile kitendo ama kushawishika kuweza kuingia katika kile kitendo cha zinaa.
Kweli.
Sasa katika hali hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia akasema msikurubie. Kwa hivyo ili mwanadamu kufikia zinaa katika Uislamu, ujue utakuwa umefanya kosa kubwa, kwa sababu umeingia kwanza, umeingia kwa vishawishi ndio ukaingia katika kile kitendo. Hiyo ni aya ya Mwenyezi Mungu, kisha akasema innahu kana Fahisha.
Fahishatu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fahisha ni uchafu.
Zina ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia mbaya.
Sabila,
Kwa nini inakuja kuwa njia mbaya na ni kwa nini inakuwa ni fahisha? Ili mtu atambulike kwamba ni mume wa mtu, kuna hizi hatua ambazo tumeeleza amezipitia. Na ili mwanamke atambulike kwamba ni mke wa mtu, kuna hizi hatua ambazo amezipitia.
Ndiyo.
Nazo ni kwanza, wamechukua idhini kutoka kwa familia, hasa kwa kina mke. Wameruhusu, sababu familia wamemtunza yule binti na hawawezi kumtupa isipokuwa wanataka kumwacha kwenye mikono salama.
Salama.
Kwa hivyo wanamkabidhi. Wakishamkabidhi, mnakubaliana kweli tuko tayari sisi kuishi. Wakishakubaliana hawa wawili kwamba wako tayari kuishi, basi ndio wanakuja sasa kwenye sheria. Wanakuja kusema, je, sheria mnatuashauri vipi? Tuko tayari kukaa mi kama mume na mke.
Na mke.
Basi sheria inawaambia, inawaamrisha kutamka maneno ambayo yanaitwa akde. Akde fungata. Sasa ni kuwaunganisha sasa kisheria. Pasipo kufuata njia hizi, basi itakuwa unaingia katika kile kitendo. Sasa Uislamu umehimiza hizi hatua ili mtu awe msafi, asifate njia mbaya, kwa sababu zina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ni uchafu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ni njia mbaya, na ni njia ambayo kila mmoja hawezi akapenda,
Ndiyo.
na hakuna mzazi yoyote ambaye atakubali binti yake ama msichana wake wakaishi na mtu bila kuwa na taarifa wanaishi wapi. Kwa hivyo ile habari yenyewe inatosha tu kujulisha ya kwamba huyu ako kwenye mikono fulani na tumeruhusu akakaa kwenye mikono fulani.
Ndiyo.
Kwa hivyo zina, hii ndio maana ya zina, ni watu kukaa kinyume au kuwa na mahusiano kinyume na sheria zilizowekwa kwa mujibu wa dini, iwe ni Uislamu au ni tamaduni au ni mila.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam.
Naam, na ukiangalia kwanza vile umeongelea swala kwamba Mwenyezi Mungu kwa hikma zake ama katika dini ambazo zimeweza kuweka kunyoosha kwa mwanadamu, dini ya Uislamu, hata tunapokuwa misikitini ni kama vile useme mwanamke hawezi kuwa imamu, mwanamke hawezi kumwongoza mwanamume pale mbele upande wa swala, kwa sababu mwanamke ana mwili wake wote ni mapambo, mwili wake wote ni pambo lake na ni ushawishi.
Ni kweli. Ni kweli.
Na mwanamke mpaka kupewa ile kwamba avae hijabu vizuri, ama haswa ukiangalia vile tunasisitiza sana kuhusiana na hijabu, akiwa mfano mzuri ni Bibi Zainab na hijabu yake, hakuwahi onekana na mtu yoyote hadi siku ya Karbala.
Ni kweli, ni kweli. Kabisa. Ya Karbala.
Na naamini inatupa funzo kwamba sisi wanawake ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuumba kivyetu na tuna ushawishi.
Naam.
Tusipovaa stara inakuwa tunawafanya wale wanaume wanakuwa rahisi kuwa na matamanio.
Ni kweli.
Na mwanamume ni kiumbe ambaye ameumbwa na matamanio.
Ni kweli.
Akikiona kile ni kizuri anasema hey, mimi bana naona pale pale.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Na insha Allah Sheikh, tukiangalia swala lingine, je, uzinifu unakuwa tu ule wa kwamba wanaume wamekutana peke yao baina pale faragha baina yao wawili, au inakuwa pia kuna ule uzinifu wa macho wa nini mikono ama naam.
Dada yangu, kuna mapambo ya aina nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mapambo.
Naam.
Na baadhi ya mapambo hufurahisha macho na moyo.
Naam.
Miongoni mwa haya mapambo ni wanawake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile mwanamke ni wa kumvutia mwanaume.
Naam.
Na Anaweza akavutia kwa njia nyingi. Sauti, mavazi na kutembea na njia nyingi anaweza akamvutia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia aya hii, wala taqrabu zina, hajazungumzia masala ya mahusiano tu kukaa pamoja, lakini amezungumzia kijumla, hata macho. Unajua kuna vitu ambavyo kabla kitu hakijaingia moyoni, kwanza kinakuwa ni chenye kutazamwa. Mwanamke kama tunavyojua ameumbwa kwa ajili ya mwanamume na mwanaume yuko kwa ajili ya mwanamke. Sasa hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hizi jinsia mbili na wanakamilika pindi wanapokuwa pamoja. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, Mwenyezi Mungu anasema na katika kila kitu tumeumba cha kike na cha kiume. Sasa hasa mwanamke mapambo yake yako tofauti zaidi na mapambo ya mwanaume. Hebu tuchukue mfano. Iwe ni wakati wa swala. Kasema dada yangu Aifa, hebu adhini mbele ya wanaume. Kwanza picha ya wanaume wengi itawaelekeza kuathirika na ile sauti, na ile sauti katika nafsi zao wanatengeza sura. Ah, kuna sauti poa na yuko poa, yuko safi. Kile ambacho kinakusudiwa pale hawakithamini katika ile adhana, hawakithamini, lakini wanathamini ile sauti.
Kweli.
Sasa mwanamke sauti yake mara nyingi inamwathiri, mwenendo wake unaathiri, sura yake inaathiri. Sasa Uislamu ukasema pia kutazama, sababu pindi unapotazama ndio wakati ambapo sasa tuseme kwa ufupi vishawishi sasa vinaanza. Nimemuona huyu yuko poa.
Naam.
Ni yule ambaye na ndio sasa unaanza. Hata wanasema katika hadithi an-nadhar saham min sumum iblis, yani kutazama ni mishale miongoni mwa mishale ya Ibilisi.
Naam.
Kutazama tu. Kwa sababu utakapotazama utaanza kusema hai mambo.
Kweli.
Salamu tu, salamu tu na kadhalika. Sasa vishawishi vinaanza. Kwa hivyo zina haina maana ya kwamba tu kile kitendo, lakini kitendo chenyewe ni zina, lakini sasa kuna kile ambacho kinakushawishi wewe kuingia katika kile kitendo. Sasa hiyo kutazama ni miongoni mwa vishawishi. Ndio Uislamu ukaja ukamhifadhi mwanamke, kumweleza ya kwamba wewe utahifadhika kwa hijabu.
Naam. Shukran sana Sheikh. Acha tuchukue mapumziko, acha nikukatizie hapo, pole.
Asante. Asante.
Inshallah tuchukue mapumziko, tukirudi tuendelee na awamu ya pili kuweza kufahamu zinaa inaleta athari gani katika jamii na pia hukumu ya mtu mzinifu ni zipi. Shukran sana.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Yusuf ndani ya studio zetu za Mahditv, kuna uzinifu wa macho, yani tusikurubie zina. Kuna zinaa kile kitendo, lakini kufanya vitendo ambavyo vitakufanya ukaribia ile zinaa ndo vitu ambavyo tunavyokatazwa kuweza kuvifanya, kwa sababu zinaa ni mbaya, na hata wenyewe wanasema zinaa ni kama maji ya moto, kumaanisha inachoma sana na ina hukumu zake. Naamini wakati tunasoma ima ni tofauti tofauti vitabu nini na nini vinaelezea ubaya wa zinaa ni gani. Pia utakuta utasikia zinaa ina uwezo mkubwa wa kuweza kupoteza riski, pia unapoteza vitu vingi kwa sababu ni uchafu wenyewe. Na insha Allah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo bustanilandoa, tukiwa na Sheikh Yusuf ndani ya studio zetu za Mahditv. Anazidi kudadavulia na kuelezea mengi kuhusiana na haswa uharamu wa zinaa na kwa nini zinaa imeweza kukatazwa. Na tukiangalia katika jamii ya sasa, zinaa imeweza kuzidi, ni wengi ambao hawataki kuoa, ni wengi ambao tunazidi kuharibu maisha yetu kupitia zinaa. Labda tunaangalia maisha yetu yanaenda vipi, labda hayaendi vyema, Pia ni uzinifu imeweza kuchangia ndani yake, kwa sababu inatutoa pia karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakipendi. Na inshallah tukirudi kwake Sheikh tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuandalia. Kunradhi. Naam, karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah, tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na masala ya hijab.
Naam.
Na Uislamu umemthamini sana mwanamke.
Ndiyo.
Ingawaje sasa hivi kuna wale wanaopinga Uislamu na wanaopinga mambo ya dini, wanasema Uislamu umemkandamiza mwanamke.
Hakika.
Na miongoni mwa hoja zao, kwanza, Uislamu umemnyima mwanamke haki ya kuvaa.
Ndiyo.
Wamemvalisha aina moja. Yani hakuna vile mwanamke ana uhuru wa kuvaa.
Sio hilo tu Sheikh.
Naam.
Nadhani pia wako na ile kanuni ya kwamba mwanamke hawezi kuongea, kwamba mwanamke hana usemi. Maana utakuta kuna familia ambazo labda zina ile kuchagulia mtoto wao mwenzi wao kama zile arranged marriage. Unajua si wote ambao wanaweza kuwa katika hizo ndoa.
Naam.
Na kama huyu hajamfahamu fulani, ndio sawa mmeunganisha, lakini haujui athari yake. Kuna uzuri wake na athari yake. Lakini utakuta watu wanasema ya kwamba Waislamu wenyewe ni kama wenyewe hawana pia ile haki ya kuongea.
Ni kweli.
Lakini sio hivyo. Mtoto wa kike ana haki ya kuongea. Ndio hatopaza sauti yake, lakini ana haki ya kuelezea kwa nini kitu fulani kinafaa kisiwe.
Alafu suala muhimu hapa, unajua, kwanza mwanadamu hafai kubishana na Mwenyezi Mungu muumba wake.
Hakika.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapoleta sheria, zile sheria zinakuwa kwa manufaa ya mwanadamu, sio kwa manufaa ya Mwenyezi Mungu. Ni kwako mwanadamu. Na ikiwa mwanadamu atapatwa na madhara kwa kuachana na zile sheria, ni kwa sababu kile kilichochuma mikono yake. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mwanadamu. Ingawa hawa wapinzani wanasema kwa sababu hii mwanamke wa Kiislamu anajisitiri kila wakati. Lakini ukiangalia zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anazungumzia hili swala, anasema wanawake wakivaa namna hiyo watajulikana. Unajulikana vipi? Utajulikana ni mama mwenye heshima. Kwanza mapambo yako hayadhihiri. Mtu ili kukudadisi zaidi atataka kufuatilia mpaka kwenu.
Ndio.
Sio njiani. Kwa hivyo yale mapambo umeyasitiri. Utakuja kuyadhihirisha pindi utakapopata mume wako. Sasa utaona Uislamu umemuhifadhi huyu mwanamke ukampatia heshima yake, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ili pia msiudhiwe, watu wasiwaudhi. Mwanamke aliyevaa hijabu utamuona njiani akitembea ako salama, wala wanasema havunji shingo za wanaume. Lakini ukimtazama yule mwanamke ambaye anatembea bila hijabu, bila kujisitiri, utazamwa zaidi. Na kama watu watamtazama mwanamke wa Kiislamu kwa hijabu yake, wanamtazama kidini, hawamtazami kimatamanio.
Ndiyo.
Lakini huyu ambaye yuko kwenye ambaye hana hijabu anatazamwa kimatamanio. Ndio Mwenyezi Mungu akayaficha hayo mapambo kwa mwanamke, kumwamrisha afanye nini? Ajisitiri.
Ndiyo.
Ili wala takrabu, kusiwepo na kitendo cha kumshawishi yoyote kuingia katika. Sasa hivi ulimwengu umekuwa ni ulimwengu wa maovu. Kwa nini? Kwa sababu ya wanawake kutembea uchi. Sasa hizi zina ipo ya macho, ya vitendo na kadhalika. Na cha ajabu dada yangu, maovu, wanasema maovu haya yanapambwa. Unaweza kuta mwanamke au msichana anasema nimeenda date. Naenda date. Swali ni unaenda date kwa nani? Niko naenda date na boyfriend wangu. Mmefunga ndoa? La.
Kuna mtu wa kuangalia?
Hakuna. Sasa ile date sio siku moja, masiku kadhaa. Na ni sifa.
Ni sifa sana, wengine wanasifika na hiyo na wanaona wanakaa maisha mazuri, lakini cha asili ni kwamba sema unaenda kuzini, kwa sababu kule unachoenda kufanya ni maovu, kinyume cha sheria.
Naam.
Uwe ni Mkristo unaenda kufanya kinyume cha Ukristo. Uwe ni Muislamu unaenda kufanya kinyume cha Na uwe unafata tamaduni unaenda kufanya kinyume cha kwa sababu ni kanuni ambazo zimewekwa.
Uislamu. tamaduni,
Kuna riwaya, hadithi ndefu sana ya Bwana Mtume akielezea kuhusu zama zetu.
Naam.
Siku moja Mtume alikuwa na masahaba, akawa anawaambia, nyinyi mnaonaje ikiwa itafika siku wake zenu, vijana wenu wataharibika? Masahaba wakamuuliza, ayakunu dhalika ya Rasulallah? Yani kulingana na zama zile wamelelewa kiimani, wanamuuliza Mtume, je, hii hali itakuja kutokea? Mtume akawaambia, washarru min dhalika, na mbaya zaidi kuliko ilivyo ambavyo tunaelezea. Anasema itakuwaje wakati ambapo nyinyi mtaona mabaya yakifanywa mkakosa kuyakataza? Sahii kuna baadhi ya wazazi ni furaha akisikia mtoto wake ameenda date
Kweli.
Na anafurahia, na kuna baadhi ya wazazi pia ako sawa akisikia binti yake anamwambia ako na boyfriend.
Na nadhani imefikia, unajua sisi kama Waafrika ndo tumeanza kuiga kwa sababu hizo ni tabia ambazo Western countries wanafanya. Ama pia mtu akiangalia televisheni wanafanya hivi, mbona mimi nisifanye? Kwa sababu kuna watu kule kama Western countries wao wanaruhusu watoto wao kufanya hivyo.
Kweli.
Lakini ukiangalia kama sisi malezi yetu ya Kiafrika, wazazi wetu hawaruhusu kwa sababu kuna tamaduni ambazo zinafuatwa. Ilikuwa labda kukutikana uko na kijana njiani, wewe ukifika nyumbani wewe jua tu hatari bila usalama.
Ni kweli.
Maana unaweza fika nyumbani ukapigwa kisawasawa.
Kabisa.
Na uulizwe ulikuwa na nani, nani alikupa ruhusa kunini, kwa sababu naamini tamaduni pia ilichangia zaidi katika malezi ya sisi wa Afrika.
Ni kweli.
Dini ikakuja na ikatoa kabisa, ikaonyesha kwamba hili jambo ndio limesisitizwa kwamba mwanamke na mwanamume hawafai kukaa mahali pamoja, haswa kama hawajaoana. Kwa sababu lazima kutakuwa na mtafaruku na kutakuwa na tashwishi ambazo zinatokea pale ndani. Na naamini kwamba sisi kuikurubia zinaa sasa hivi vile imezidi, ni watu kwamba mtu hajali, na tumeamua kwamba tunaitupilia dini kwenda mbali.
Ni kweli.
Kwamba hatutaki kufikiria kwamba dini sisi imetuambia kitu fulani ni kibaya na ina sababu zake kwa nini ikaambiwa ni kibaya.
Ni kibaya. Alafu pia watu wanaona sasa dini ni kitu ambacho kimepitwa na wakati, na alafu wakaichukulia kwamba dini tukiifuata sana itatukandamiza.
Kweli.
Kwa hivyo ni bora zaidi tuende na nchi za kimagharibi hata kidini. Ndio ukaona katika suala la kubadilisha zile tabia kuzileta kwa Uislamu ni ngumu. Ndio sasa wakaanza na hizi kasumba. Oh, Uislamu unamkandamiza mwanamke, Uislamu unamnyima mwanamke uhuru wake na mambo kama ili mwanamke wa Kiislamu ajihisi kuna haki fulani mimi nimekosa. Mbona hawa wako hivi? Awache dini yake aingie katika, na baadhi wameathirika. Wameathirika.
Kweli, kweli.
Sasa hizi unaweza kukutana na hijabu njiani, hata unashindwa mitandio, unashindwa huyu naye amevaa mtandio ama baadhi wamevaa buibui, ukiangalia hivi buibui, sasa huyu naye amevaa nini?
Mtihani.
Tofauti yake na yule ambaye yuko uchi ni ipi?
Mtihani.
Yani anafuata zile mila zao, anafuata zile yale mambo yao kwa kupitia katika dini. Yani sasa ninaitengeneza yangu kulingana na vile ambavyo itaniletea shepu ambayo mi nataka.
Kweli.
Lakini nikiulizwa nasema bado niko kwenye dini.
Na naamini hakuna kitu ambacho kinampa mzazi uchungu kama kuona mimi nimemkuza au mtoto kwa maadili, alafu anakuja anapotoka anatoka njia nyingine.
Anapotoka Kabisa.
Kwa sababu kama sisi watoto wa kike naamini tuko na daraja yetu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea.
Kabisa.
Mtoto wa kike ukiwa na akhlaki yako nzuri, wewe ndio unaweza fanya yule babako akaingia peponi.
Ehe.
Kwa sababu ya zile unavyojiweka, akhlaki yako unavyoiweka, haupati ile sifa mbaya kutoka kwa watu.
Ni kweli.
Kwa sababu mwisho wa siku Wao ndo wanakujua.
Ni kweli.
Watu wakikaa nao wanajua huyu mtoto ni wa aina gani, stara yake iko vipi. Utakuta sifa zako zinaenea kwa watu.
Ni kweli. Ni kweli. Na sasa watu wenye kuharibu, waharibifu walijua ili tukitaka kuivunja jamii kwa njia nyepesi sana ni tumuharibu mtoto wa kike.
Kweli.
Tukishampata mtoto wa kike na tukamharibu, jamii imeharibika. Watoto wa kiume ni rahisi na ndio unaona wakaingia sasa wakawaharibu kupitia kwa madawa ya kulevya, ulevi, watoto wetu wakaharibike katika njia hii. Na hata si ajabu ukakuta pia watoto wetu wa Kiislamu na mitaa ambayo ya Kiislamu, vijana wetu wameharibiwa katika njia hii, madawa ya kulevya na kadhalika.
Ndio.
Sasa kwa watoto wale wetu wa kike ambao wanashikamana na dini, sasa ikawa propaganda sasa zienezwe kwamba wewe hiyo hijabu ambayo uliyojifunga ni jela, uko jela. Kwa nini usionyeshe? Na ndio wanasema kwa Kiingereza ati sijui mavazi yangu ndio chaguo langu.
My dress, my choice.
Yeah. Unaona? Sasa hebu angalia, sisi Waislamu tunafundishwa fanya kila kitu utakacho, lakini fanya kwa mujibu wa sheria. Fuata sheria. Vaa vile unavyotaka, lakini vaa kuambatana na vile sheria Inavyosema.
inavyosema.
Lakini vile unavyotaka vaa, usivae kinyume na sheria. Lakini huku tumeamrishwa vaa kinyume na sheria, kwa sababu hiyo sheria inakukandamiza. Saa hizi dada yangu, angalia njiani, hata ingawaje tutaambiwa wanaume tuzibe macho yetu, tuyafunge Macho, tuangalie chini, tutaanguka, tutajigonga kwa watu na tutaumia.
muangalie chini.
Lakini angalia kila mahali. Na sasa hivi hata utakuta mwanamke mzima ana wajukuu pia, ukiangalia vile anavyovaa unasema, "Ah, ya Allah, hii umma unaelekea wapi?" Na imeshindikana pia, imeingia katika baadhi ya nyumba za ibada. Ukienda, naenda hivyo kanisani, naenda hivyo kanisani. Na hata kwetu Waislamu anavaa hijabu na mtandio akijua kwamba anaenda kuswali, lakini yuko amewacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba hawa wanawake wakijisitiri watajulikana na hawataudhiwa, kwa sababu itawaepushia watu kuwatazama.
Kweli.
Kule kutazama ndio kutaelekeza katika zinaa.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia njia ya kwanza aliyoikatazia zinaa kwamba wala takrabu, ili kukaribia kule akawa amefunga baadhi ya mianya ambayo zitamfanya mtu kuingia katika haya madhambi.
Naam, naam, naam.
Sasa Uislamu ni dini ambayo imekamilika kiwango cha kwamba hakuna vile mtu atafanya maovu isipokuwa na ushetani wake tu, sababu Uislamu tayari umeweka kila kitu katika njia ambayo iko wazi.
Na ndio maana wakasema nafsi kati ya vitu vigumu kuweza kuvizuia ama kuviongoza ni nafsi yako wewe mwenyewe.
Kabisa, kabisa.
Huo ndio mtihani mkubwa ambao Mwenyezi Mungu ametupa.
Kabisa.
Mtihani wa nafsi yako.
Kabisa.
Hii ingine ya dunia waweza ndio kupata suluhu baadaye. Lakini kama hii nafsi hatujui kuiongoza, hatujui itatuongoza sisi, itatuvaa sisi.
Ni kweli.
Utakuta unafanya kitu kulingana vile inavyotaka yeye. Ndio maana watu wengine wanasema jinyime. Ndio ile naamini ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika, hii nafsi saa ingine huwa ni kama tunaipa ile punishment.
Ni kweli.
Ni kwamba saa ingine unafaa ujiadhibu wewe mwenyewe binafsi, uangalie mimi kuna kitu nikifanya hii, nikifuata nafsi yangu inavyotaka, lazima nitaenda njia ambayo si.
Okay, kabisa.
Na tukimalizia malizia Sheikh, maana naona muda unaendelea, hebu tuelezee madhara ya zinaa.
Asante. Zinaa madhara ni mengi sana, sijui hata kama tutayaelezea tukayamaliza. Kwanza tukisoma hivi vipengee viwili vya aya, fahisha ni uchafu, pili ni saa sabila, ni njia mbaya. Zinaa madhara yake ni makubwa. Kwanza hebu angalia unapopata kizazi kupitia kwa zinaa, kile kizazi hakina utukufu, Si katika dini, Haya, anakosa haki.
Wallahi. Kinakosa pia haki.
Na ndio utaona Yule mtoto anayepatikana katika hii njia anaitwa mwana zinaa, mtoto wa zinaa.
Mwana haramu.
Yaani kwa nini? Je, kosa ni la mtoto? La, Ni kitendo ambacho nyinyi muliambiwa mnachofanya si kizuri, lakini mkaelekea mkafanya vile vile.
Si kosa lake.
Kwa hivyo matokeo yake mkatoa matunda ambayo hayafai.
Kweli.
Kwa hivyo yale matunda yakapewa jina fulani. Sasa ubaya wa zinaa kwanza, inalete madhara yake, inalete kizazi ambacho si kizuri katika jamii. Kwanza.
Naam.
Pili, zinaa ni fahisha. Na fahisha, ubaya unalete maradhi. Saa hizi kuna maradhi ambayo yanajulikana tu, hii ni maradhi ni ya zinaa.
Ndio.
Ni ya zinaa moja kwa moja. Ingawaje asilimia kubwa wengine watasema imesababishwa na fulani, imesababishwa na vitu fulani, lakini mara nyingi michango mikubwa inakuwa ni zinaa.
Kweli.
Kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa zinaa na kadhalika.
Ndio.
Kwa nini huu ugonjwa umekuja? Na kwa nini ugonjwa huu usiwe kwa wale waliooana?
Ndio.
Ni kwa sababu ni uchafu. Yule mwanamke atakuwa na wanaume kadhaa. Kwa hivyo kile kitendo ambacho anafanya ni kichafu. Yale mambo ambayo anafanya ni machafu, haina baraka ndani yake. Sasa kutokana na kile kitendo ndio unaona inazuka maradhi. Na yale maradhi yanaleta madhara katika jamii zetu. Kuna hadithi moja naweza kusomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mtume anasema idha dhahara zina, ikidhihiri zina. Kama sahii zina imedhihiri, Ni swala la kawaida.
Imedhihiri.
Min ba'di, ikiwa itadhihiri zina baada yangu, kathura almautu lfujaa, mauti, vifo vya ghafla vitazuka, vitakuwa vingi Vingi, Vifo vya ghafla vitakuwa vingi.
Na ni kweli. Na ni kweli.
Na hakuna kifo cha udhalili kama vile kifo cha kuzini.
Wallahi, wallahi.
Na zina ambayo tunazungumzia sasa hivi ni mambo ambayo yametawala. Unakuta hata mtu anazini na mke wa mtu, Mke wa mtu amefunga na yeye ndoa na nini, na yule mke anajua mimi pia niko kwenye ndoa, ninachokifanya si kizuri.
Mtihani sana.
Umeona madhara kama unakuta sasa tunatengeneza jamii ambayo sio, hata watoto wanapopatikana wanaambiwa, wengine wanasingiziwa watoto ambao sio sio wao.
Wow. Na wanakwambia mwanamke anajua zaidi wale watoto ni wa nani.
Mwanamke Kwa nini huwa wanasema sana mwanamke ndiye anajua baba ya mtoto zaidi?
Wanasema mwanamke anaelewa sana hali yake kwa sababu yeye ndo sana sana utakuta anabakia na daktari kule ndani, yeye ndo anamjua baba mtoto ni nani, maana yeye ndo anajua kitendo alichokifanya ni nani, kwa sababu mwanamume haezi fahamu, haezi jua kama huyu nilikuwa nikitoka yuatoka nje, unakuja wewe umekuja umelea wewe, unakuja unasikia watoto si wako.
Mimi nafikiria msemo huu naweza ubadilisha, naweza sema hivi, mwanamke mwovu ndiye ambaye anajua baba ya mtoto ni nani,
No. No. Asante.
lakini mke mwema na mume mwema, nina hakika hata zile ndoa wanazoishi, yeye ana hakika tu watoto ni wangu Hana shaka kwa sababu wako katika utulivu.
Kabisa. Naam.
Lakini pindi unapomjua mwenzako hana utulivu katika ndoa yake, hata wale watoto ambao mnapata unaanza kuwa na shaka nao.
Kweli.
Na mbona huyu hafanani kama wengine? Mbona huyu si kawaida?
No.
Na ndio sasa unaona haya masala yanakuja kutokea, twende tuapime DNA na kadhalika kuhakikisha. Na unakuta ni mambo na mke na mume. Kwa sababu gani? Hakukuwa na uaminifu pale. Uaminifu umekosekana kwa sababu kuna mmoja
Lazima alienda njia ambayo sio.
alienda njia ambayo sio.
Naam,
Sasa zina ina madhara zaidi.
Ndio.
Alafu pili, ina madhara pia katika kiibada. Huwezi fanya ibada yako ukiwa na raha, ukiwa na umefanya zina ama unaingia katika masala ya zina. Kuna aya moja naweza naomba tu niweze kuisoma.
Naam, tukimalizia.
Aya hii inapatikana katika Suratul Mu'minun.
Suratul Mu'minun ni sura ya waumini na aya hii inaeleza sifa za watu wenye kuamini sawa sawa, ni watu wa aina gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianza anasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni waumini ambao kwenye swala zao wanakuwa ni wanyenyekevu. Ukikumbuka zile darasa zetu za mwanzo, nilikuja nikaeleza rakaa mbili anazoziswali aliyefunga aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 anazoziswali Sasa huyu khashe katika mambo yote ya dunia yuko sawa, anatafuta ya akhira, anakuwa na unyenyekevu.
Kweli ambaye hajaoa.
Aya ya pili nasema walladhina hum anil laghwi mu'ridhun, ambao mambo ya kipuzi wanaepukana nayo. Alafu inaeleza ambayo nakusudia walladhina hum lifurujihim hafidhun. Waumini ni kina nani? Ni wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Vipi? Wewe mwanadada ujihifadhi kwa kujisitiri, mwanadada wa Kiislamu kwa hijabu na ukatekeleza ibada zako na usikubali mahusiano yoyote mpaka utakapopata mwenza wako ambao anakufaa. Hiyo sasa ni kulinda tupu zako au kujilinda. Sasa kujilinda mpaka itakapofika ile wakati ambapo unastahiki. Kisha aya wanasema wale ambao watafanya kinyume cha hayo wao watapata majuto. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wanahifadhi tupu zao illa ala azwajihim, isipokuwa kwa waume zao.
Zao.
Kwa waume zao. Kwa nini? Kwa sababu nimepewa huyu mume kidini, nimepewa na familia imenikubali na kadhalika. Kwa hivyo uko kwenye sheria, kwa hivyo hakuna lawama.
Mashallah, mashallah. Shukran sana Sheikh, hakika inakaa ni mada ambayo ni pana sana, lakini kwa leo ningeomba tuishie hapa.
Asante.
Angalau naamini madhara ni mengi, lakini mawili uliotuelezea wataatilia maanani na kwenda kuangalia madhara zaidi ili kuweza kujirekebisha pale tulipokosea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakwambia mja wake mwema ni yule ambaye pia anafanya istighfar na kurudi kwake. Shukran sana.
Inshallah, shukran, asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Yusuf ndani ya studio zetu za Mahditv umezidi kufaidika naye. Binafsi nafurahi kwa maelezo yake ambayo ameweza kuelezea na tukumbusha, ni kama ukumbusho kukumbushana kwamba zina, kunradhi, kukumbushana kwamba zina ni kitu kibaya, zina ni kitu ambacho ni uchafu, zina ni kitu kitatutoa mbali na kutuweka mbali sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mja ambaye anataka kufaulu isipokuwa yule mja ambaye anataka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi tutazidi kujirekebisha na kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa katika njia sahihi. Najua sisi ni binadamu tunakosea, lakini kama Mwenyezi Mungu ameweza kukuamsha hai, amekupa uhai, basi ni jukumu lako kuweza kurudi kwake na kufanya istighfar. Na inshallah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.
Asante.